Tarehe 12, kwanza kabla ya tarehe 12, tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2023, mimi kama msimamizi wa uchaguzi niliwaandikia viongozi wote wa vyama vya siasa kuhusu kuwasilisha mawakala. Lakini tarehe 9 nikawaandikia tena barua ya kuwakumbusha kuhusu kuleta mawakala. Na barua zote nilikuwa nikieleza kabisa kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu kidogo cha 4, uchaguzi wa rais na wabunge uliofanyika mwaka 2020 unataka na ni matakwa ya kisheria na kikanuni kwamba mawakala waapishwe siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Sasa siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa hiyo sisi tuliwaapisha mawakala wote waliostahili kuapishwa na tukafanya mchakato pia vituo vilivyopangwa, tukajitahidi kwa kweli kuwapangia. Shida anayoiona baadhi ya mawakala ambao sasa wameshindwa kwenda kwenye vituo ni sababu zao wenyewe binafsi. Mimi naweza nisiwasemee sana kivile, lakini tulichokuja kukigundua wengine wamekuwa wanaenda lakini kwenye orodha zile hawapo. Mtu wa makoso, kanuni inasema pia chama cha siasa kitampangia wakala na kitawasilisha barua ya utambulisho pamoja na kituo alichopangiwa huyo wakala, na mimi msimamizi wa uchaguzi nitawakabidhi wasimamizi wa vituo hayo majina kwa maana ya orodha, lakini pamoja pia na utambulisho. Kwa hiyo wengine wakawa bahati mbaya hawajawapangia vituo, ameleta tu barua hazina vituo, lakini wengine wakawa hawajaapa lakini wanataka waende kwenye vituo, lakini na wengine wameapa na wamepangiwa vituo lakini wameshindwa kwenda, sababu ambazo mimi siwezi kuzifahamu.